Ilikuwa ni upande wa kazi. Nilikufuata nikakwambia,
Ilikuwa kwenye kazi. Ulinifuata ukaniambiaje?
Nikakwambia baba, mimi kule nataka kuacha kabisa. Ikifika tarehe 30 mwezi wa 12 mimi naenda kukabidhi uniform kule, naondoka. Naenda kujishughulisha na mambo mengine. Ukaniambia mwanangu, usiache. Kuna kwenye hiyo kazi unayofanya mlango mwingine utafunguliwa. Nikamwambia baba, mimi nimechoka, naona bora tu nirudishe uniform kule, nirudi mkoani nikaendelee na mambo mengine.
Yaani unataka kuacha kazi, urudi mkoani uendelee na mambo mengine. Kwa nini?
Nilichoka ile kazi. Nikasema sifanyi tena, sitaki. Ukaniambia mwanangu, unanipenda? Nikamwambia nakupenda sana baba. Mimi baba yako nazungumza, usiache hiyo kazi, na kwenye hilo eneo ulilopo baki hapo hapo, usitaki kuhamishwa kutoka, yani hapa hapo ulipo mlango utafunguliwa, utapata kazi nyingine. Ni kweli nikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Huo mwaka wa pili haujaisha, nikasikia tangazo limetoka kule ndani sasa.
Nilikwambia usitoke hapo kwenye hapo ulipokuweka, ulipokupangia. Wala usiombe kuhamishwa. Baki hapo hapo, usiache hiyo kazi. Mwaka ukapita. Mwaka wa pili haujaisha. Unasikia hicho kitu eh?
Baada ya hapo tangazo likatoka kule ndani
Tangazo likatoka pale pale nilipokuambia usiondoke.
pale pale, nika apply. Kabla ya ku apply, yule dada ambaye ndo mkubwa pale nikamfuata, nikamwambia bosi, nimeona tangazo, je, kwa level niliyoko kule naruhusiwa ku apply? Akaniambia umechelewa, nataka leo hii hii barua zako nizione.
Bosi sasa huyo. Bosi ambaye uko naye pale kazi sehemu nyingine anakwambia leo hii ataka barua.
Yule wa kule ndani sasa, sio wa kule ambapo nilikuwepo. Nikatoka, nikabadilisha uniform, nikatoka, nikaenda nyumbani kuandaa barua, kupeleka kule ndani wanisaidie, naandika, wanaingiza kwenye system wanisaidie kuedit, nitume kwa njia ya electronic. Nikaomba kweli siku hiyo hiyo zikamfikia. Akaniita, akaniambia kutoka kule kuja huku haitakuletea shida? Nikamwambia hapana, kwa sababu yani ni hatua, hamna mtu asiyependa kusogea kwenye eneo alilopo. Akaniambia unaweza? Nikamwambia nitaweza. Unaweza? Nikamwambia ndio nitaweza. Na kama sitoweza basi naomba mnisaidie, kama nitakwama au kama mnaona kwamba sielewi, naomba mnisaidie kunielewesha mpaka nitakapoelewa. Kweli tukaingia kwenye interview. Japo kwenye interview kulikuwa kuna vipingamizi, nikakupigia kabla sijaingia, nikakupigia. Nikakwambia baba, mimi ndo naenda kwenye interview, naomba maombi yako mwanao niweze kutoka kwenye ile eneo. Ulinitumia message moja tu, relax.
Nikwambia relax.
Nikasema mbona baba anasema relax wakati mimi kule ninakwenda na kujua kupata kazi kwa watu ni issue sana. Yaani nikasema Mungu, ili neno alilotuma baba litangulie mimi nifuate. Nikaenda kule kwenye interview. Wale wenzangu waliokuwa wamefanya interview ambao walinitangulia, mimi nilikuwa wa mwisho. Walifanyiwa juu kwenye chumba cha mikutano. Mimi sikufanyiwa kwenye chumba cha mikutano. Nilitolewa kule nikaingizwa kwenye chumba cha wahasibu. Nikafanyiwa sasa pale mimi interview. Nikafanya interview pale nikatoka. Akatoka mdada mmoja kule ndani, akaja akaniambia wewe umechukuliwa. Nikamwambia kweli? Kweli. Hakuna mwingine atakaye kuja hapa zaidi yako. Utatoka hapo utaingia hapa. Nikamwambia Mungu nakushukuru Mungu. Kweli siku sio chache nikaitwa kule. Huo mwaka haujaisha bado huo, nikaitwa kule sasa. Ndio ile siku nilikuja nikakwambia baba, neno lako limetimia. Mimi sasa kule napeana uniform, naingia huku kweli kutoka kwenye kile kiwango nilichokuwa napokea kule mpaka kuja kwenye hichi kiwango sasa.
Kule kilikuwa chini, huku kimeongezeka.
Kilikuwa chini sana.
Kule kilikuwa chini sana. Sasa hivi kimeongezeka sana.
Yes, mara tatu yake.
Mara tatu yake. Kule ndio